Miongoni mwa alama za Kiyama, kama namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozizungumza, Mtume alayhi salam alisema kutafika wakati watu watakuwa wakilazimishana kuswalisha na hakuna mwenye kuswalisha. Uislamu ni dini ya ilmu, Uislamu ni dini ya iqra, na Uislamu umewahimiza wasiokuwa Waislamu wasome. Lakini Mtume ametueleza kwamba katika akhiru zaman ujinga ndio utakaoenea, ilmu itakosekana, mpaka mwisho itafikia daraja watu wameingia msikitini wataka kuswali. Sasa watu waangaliana, nani atakayeswalisha? Akiambiwa yule pita uswalishe, yule atasema hapana, mimi siwezi. Mwingine pita, atasema mimi siwezi, kwa sababu ya ule ujinga ambao utakuwa wakati huo umeenea katika vichwa vya watu. Yani watu wakataa kuswalisha kwa sababu hawajui hiyo swala, ahkami zake watu hawajui. Katika hadithi ya Salamatu bintul Hur, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna min asharati saati, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yatadafaa ahlul masjidi alimamata. Mtume asema ni watu wa msikiti wasukumane katika mambo ya uimamu, yule amsukuma yule pita na yule hataki, yule amsukuma yule pita na yule kadhalika hataki. Mwisho Mtume akasema fala yajiduna imaman yusalli bihim, watu wasipate imamu atakayewaswalisha katika msikiti kama huo. Katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume akasema yati ala nnasi zamanun yajtamiuna wa yusalluna fil masajidi wa laysa fihim mu'minun. Mtume asema Mtume kutakuja zama kwa watu, watu wataingia msikitini na ilhali msikiti mzima hakuna muumini hata mmoja, hakuna muumini ambaye aweza kuingia kibulani kuwaswalisha wenzake, kwa sababu hakuna ajuae hiyo swala huswalishwa namna gani. Ndugu zangu, taban alama hii leo haijafika, hatujafikia kipindi hichi cha watu kuingia msikitini na hakuna mwenye kuswalisha. Alhamdulillah, watu wasoma, alhamdulillah madarisi zafanya kazi, alhamdulillah halakatul ilmi ziko, na wenye kusomesha katika halakati kama hizi wako, na wenye kusomeshwa katika halakati kama hizi wako. Kwa hivyo alama hii ni alama ambayo kwamba hatuishi nayo, lakini ni alama itakuja mbele katika akhiru zaman, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kuwa alama kama hii itakuweko. Kwa hivyo alama hii, ndugu zangu, ni mojawapo wa alama za kiyama.